Yes, mpendwa mtazamaji, hii ni Akaliba Media nami ni Collins Akaliba, na jinsi tulivyokuwa tumewaahidi tangia siku ya jana ya kwamba katika mitambo yetu ama katika studio zetu za Akaliba Media tutakuwa na mgeni ambaye ni Ole Shimbi ambaye ni mgombea wa kiti cha UMCA katika maeneo ya Suswa Ward katika kaunti ya Narok. Kwa hivyo nataka tumkaribishe akaweze kutupeleka hapo pengine. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Collins Akaliba.
Yes.
Nimefurahia sana kwa kunipa hii nafasi na nimeshukuru sana kwa hii media yenu, mnafanya kazi nzuri.
Yeah. Asante.
Na ndiposa hata mimi wakati mliniambia nije niwe na nyinyi, nikasema lazima nikuje niwa support.
Yeah. Karibu sana.
Lazima pia mimi nikuje nijisupport na nijielezee kwa jamii yetu.
Yeah.
Nashukuru sana Mwala kwa siku ya leo na nashukuru sana hii media yenu kwa kunipea hii nafasi.
Yeah. Yes. Karibu sana.
Ndio.
Kwa kwanza tu kabisa nataka tutuambie huyu Ole Shimbi ni nani katika maeneo ya Suswa?
Kwa kweli mimi ni mwanabiashara.
Yeah.
Kwa majina yangu naitwa Anthony Kishau Memusi.
Yeah.
Niko na jina la kisiasa naitwa Olmorani Lenkange Shimbi.
Yeah.
Hiyo ndio jina ambayo naitumia sana kwa siasa.
Yeah.
Na mimi nimekuwa mfanyikazi ama mwanabiashara wa Suswa. Pia nimekuwa human right activist. Nimekuwa pia nikisimamia chama tofauti ama groups tofauti ama CBO.
Yeah.
Nimekuwa kwa National AIDS Control Council kama chairman Narok East.
Yeah.
Nimekuwa pia kwa Masai Music chairperson hapa Narok County.
Yeah. Yes.
Nimekuwa pia mtu wa mbele kuform group ambayo inaitwa Masai Moran ama Masai Warriors ambayo iko chini ya CBO inaitwa Masai Warriors CBO, PCBO.
Yeah. Yeah.
And huyu ndo mimi na mimi ni mzee ama ni bwana ambaye ako na bibi, ako na familia.
Yeah.
Niko pia na watoto wawili. Mimi ni mzaliwa wa Suswa.
Yeah.
Nimezaliwa hapa mahali inaitwa Duka Moja Olasiti.
Yeah.
Nikaenda shule ya Olasiti kidogo kidogo, wazazi wangu wakahamia mahali inaitwa Suswa, nikakuja nikajoin Ampash Primary School.
Yeah.
Hapo ndo nilianzia masomo yangu, nikamalizia hapo kidato cha nane na nikaelekea kwenda secondary.
Yeah.
Sikuenda mbali, bado nilirudi Olasiti Secondary School. Kidogo kidogo nikaenda transfer Naivasha Boys ambayo ilikuwa inaitwa Naivasha Mixed Secondary School. And hapo ndo nilimalizia, but sikumalizia form 4 yangu, sikumalizia hapo kwa kulikuwa na shida ya pesa, ilibidi nitolewe hapo nikarudi nyumbani kwa hustle, nikakuwa mwanabiashara kidogo kidogo.
Yeah. Yes.
Baadaye nikajipeleka kwenda kufanya private exam ya KCSE.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio life background yangu and nikamaliza hapo nikakuwa kihustle mtaa, nikaingia kazi tofauti tofauti. Mimi sijatoka kwa familia ambayo ni tajiri, nimetoka kwa familia ambayo iko chini.
Yes. Yeah.
Nimetoka kwa familia ambao sijapata mali, sijapata ng'ombe, sijapata mbuzi nyumbani, hatujapata maploti, hatujapata mashamba.
Yes. Yeah.
Shamba kidogo yenye tumepata ndio tu bado tuko nayo, plot moja yenye tumepata ndio bado tuko nayo, na nikakuja nikaishikilia, nikaingia kwa kazi ya kinyozi mara moja.
Yeah. Yeah.
Mara lingine nilikuwa kwa kazi za nilikuwa makanga na nikajipea nguvu na mpaka nikaenda nikajisomesha university. Ikabidi nikaenda university nikaanza kwa shule inaitwa Kenya Institute of Management.
Yeah.
Hapo ndio nilisomea diploma yangu kwanza ambayo nilisomea Purchasing and Supply Management.
Yeah.
Baadaye tena nikarudi nikasomea public relationship ambayo inahusikana na hii kazi unafanya ya redio.
Yeah.
Baadaye tena hapo nikaendelea 2018 nikaenda nikajienroll mwenyewe nikaingia shule ambayo inaitwa MUA, Management University of Africa, na iko Nairobi South C.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio nilisoma and ndio nina graduate anytime from now, ndio tunapambana pambana na mambo iko sawa, ndio.
Yeah. Yeah. Yeah, karibu sana, nasema karibu sana kwenye Akaliba Media. Mimi ni Collins Akaliba. Tu kwa ufupi, labda tu kwa dakika moja nataka utuambie mheshimiwa, tuambie tu nini, kwa sababu nimesikia katika historia yako kuna mambo ambayo yani ama kuna shughuli ambazo umekuwa unazifanya, baadhi ya shughuli ziko ni kama umesema kwamba umekuwa mwanamuziki, umefanya wewe ni mwanabiashara. Nini tu kimekushawishi kuingia katika siasa? Kwa dakika moja tafadhali.
Kwa kweli mimi kenye imenivutia sana kuwa mwanasiasa, familia yetu walikuwa wameingiana na siasa kidogo.
Yeah. Yeah.
Nilikuta babangu alikuwa mwanasiasa, mamangu pia alikuwa mwanasiasa, ingawaje hajai tafuta kiti yote, but alikuwa anapenda kuwa mbele ya siasa.
Yeah.
And wakati back to 2007 na mimi mwenyewe nikajikuta niko kwa siasa na support Mheshimiwa the former MP wa Narok North, William Ole Ntimama.
Yeah.
Nikaanza kumsupport kimusic, nikaanza kumuimbia. Kuna song yenye tulimwimbia ambayo ilikuwa inasema ni mama ndio sisi tumesema.
Yeah.
Ni ilikuwa mara mingi anatupeleka kwa ma functions, akitupia nafasi tuongee.
Yeah.
Na akitupia tuongee anasema niko na vijana wangu hapa nao wanaitwa Masai Warriors, tunapewa nafasi kama dakika 2 tuna perform.
Yeah. Yeah.
So kwa ile harakati ikakuwa na market sana. And mimi nikaanza kufeel kuna kitu inaniita kisiasa, lakini sikujua.
Yeah.
Mimi nilikuwa napenda community na mama yangu alikuwa amejiingiza sana kwa hizi stories za community empowerment ambao ni FGM, Female Genital Mutilation, kuna hizi zingine za National AIDS Control Council ambazo zinahusiana na HIV and AIDS.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo harakati pia mimi akakuwa ananitumia kwa sababu mimi ndio kitinda mimba kwa familia yetu, so alikuwa ananitumia sana kuandika majina ya mama akija kutafuta hizi maloans, alikuwa anatusaidia sana na kundi zilikuwa zinaitwa Cadet, kuna ingine ilikuwa inaitwa Faulu, na kuna zingine zilikuwa zinaitwa hizi za Equity, na yeye ndiye alikuwa anasaidia community.
Yeah. Yeah.
So kwa ile harakati mimi ndio nilikuwa namwandikia members hata wenye wameattend zile meeting, absence minutes, mimi nilikuwa namwandikia zote.
Yeah.
Kwa ile harakati mimi nikakuwa mtu wa community sana, close to the community, and at one time nikaanza hata mimi kutaka kujua vile naweza saidia community yetu.
Yeah.
Nikaanza kuandika ma proposals. Kuandika ile ma proposals, at one time nilikuwa Narok, nimeandika proposal, nimepeleka Maasai Mara University, nimepeleka ingine Equity Bank, nimepeleka ingine National Bank, Cooperative Bank, Barclays.
Yeah.
So kuna rafiki yangu alikuwa close na mimi wakati alikuwa university. Alikuwa anaitwa Shege. Tulikuwa tunazunguka naye kuangalia kila ofisi.
Yeah.
Wakati mmoja akaniambia, Ole Shimbi na watu wa Suswa wanajua kweli vile wewe unawatakia mazuri.
Yeah.
Wanajua vile kweli unawapigania. Juu mara mingi ile vitu proposals zote nilikuwa nazo ni za kujenga tu community ya Narok East, ni za kujenga Narok County, ni za kujenga Suswa Ward.
Yes.
So akaniambia, si utafute hii kiti. It was back to 2012. Akaniambia, si utafute hii kiti ya council. Nikamwambia sasa nitaanza aje? Nitaenda aje kwa community niwaambie aje?
Yeah.
So juu bado nilikuwa nasoma, akaniambia kwanza hebu tuanza kuingia Facebook, tafuta tuone kama unaweza kupata watu wa kufollow.
Yeah.
Nikaingia kwa Facebook, tukafungua page ambayo ilikuwa inaitwa Anthony Kishao for MCA ya Keekonyokie Ward. Nikamwambia wacha nitafute pande ya Keekonyokie juu huko niko na watu wa familia naweza nini?
Naweza
Naweza wakati huo kulikuwa na Keekonyokie, kulikuwa na nyingine tulikuwa na Sopukia na Suswa Ward. So mimi nika prefer niende Keekonyokie nipande pande za Kiangari. But ilikuwa tu ni ile mkaa msaa msaa. But kumbe kulikuwa na calling. Ule jamaa alikuwa ameona kuna leadership ndani yangu. So baadaye nikamaliza shule 2014, nika graduate, nikarudi nyumbani. Nikakuja kwa bahati ya Mungu nikapata kazi kwa radio station ambayo inaitwa Oltolele Mai, iko hapo Suswa.
Yeah.
Nikaanza kazi hapo, nikakuwa nasaidia community, nasaidia my youth, mpira, talent search. And kwa ile harakati tu na feel tu kuna kitu inaniita.
Yeah.
Juu mara mob najikuta niko kwa siasa. Hiyo siasa ya 2013 wakati ilipita, juu niliingia kama musician 2013.
Yeah. Yeah.
Nikaimbia wanasiasa karibu wote. Niliimbia Katoo Ole Metito, niliimbia Ole Kenta, niliimbia Ole Tunai, na niliimbia Andrew Sunkuli. And hao ni baadhi ambao wanasiasa ambao niliwaimbia.
Yeah.
Na wote kwa bahati ya Mungu nafikiri mmoja tu hakupata kiti. Wengi wote walipata.
Yeah.
Na ile wimbo yangu ilikuwa inaelezea community, msaidia watu, mwapatie kura.
Yeah.
And so 2014, 2015 nikakuwa kwa Suswa, nikaingiana na community.
Yeah.
2017 nikakuja, nikafeel nataka kuwa tena MC, nataka kutafuta hii kiti ya MCA. So siku moja mtu mmoja mtumishi wa Mungu tukapatana naye akaniambia, habari ya MCA ina poa sana. Unajua ni MCA? Nikashtuka sana kwa sababu hata bado sikuwa nimeelezea mtu yote. So nikaona kuna kitu iko ndani yangu ambayo mimi sijui.
Kweli.
Akaniambia utakuja kuwa MCA na usitafute 2017, but utakuja kwa nini?
MCA.
Kwa MCA. So kwa ile harakati hata mimi nikaanza kuwa na ile faith. Na unajua kila kitu ni imani. Hata Biblia inasema you can move mountain through faith.
Yeah.
And so mimi nikawa najua at one time, one point nitakuja kuwa MCA.
Yeah.
So kwa Mungu hii 2022 nikakuwa tu kwa harakati ya community, nimesaidia vijana wengi, nimesaidia wamama wengi, nikakuwa na agendas ambazo zina touch community, ndio nikasema ninataka.
Yeah. Yeah.
Na kwa kweli community kanipokea vizuri, watu wakanipokea vizuri, na hadi mahali nimefika bado nasimama kidete nikisema hii kiti nitachukua kwa Mungu.
Kweli. Yeah. Okay, mpendwa mtazamaji, asante sana kwa kutazama kwa wakati. Nataka tuchukue mapumziko mafupi, tutakaporejea usibanduke, tutakaporejea Tunaingia katika sehemu ya pili. Tuko na Ole SHIMPI ambaye ni mgombea katika kiti cha UMCA katika Suswa Ward. Barikiwa.